Kwake kuteuliwa katika timu ya taifa, performance mimi naamini imefanyaje, imembeba. Lakini waandishi, kuna muda mwingine tusijaribu sana kwenda kujaji taaluma za walimu. Walimu wao ndio wamepewa dhamana, wao ndio wana nafasi ya kujua kwamba nani aitwe nani asifanyeje, asitwe. Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kufanyaje? Kusapoti. Kwa hiyo kikubwa kinachokwenda walimu kufanya machaguo katika wachezaji. Sisi kama mashabiki au sisi kama Watanzania kikubwa kufanyaje? Kusapoti. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Ngushi ni mchezaji mzuri, alikuwepo katika timu ya taifa ameitwa na mmeona performance yake. Spirit kubwa, ni mchezaji ambaye mpambanaji zaidi. Mimi naamini tukiendelea kuaminika kuna jambo kubwa atafanya kwenye taifa hili.
Tuachane na mambo ya taifa. Jana umefurahi?
Che, tuna majonzi tumefungwa timu ya taifa. Mimi nafikiri tuzungumzie timu ya taifa.
Ongea ukweli kaka.
Sasa kama unataka kutuuliza hiyo lazima tumtafute Konde Boy akatujibie nyimbo yake Yanga itafungwaje. Akatafute majibu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi na machungu wa timu ya taifa bwana.
Na Tunda kajibu hiyo.
Hiyo nyimbo kumbe ilikuwa inakukwaza hiyo.
Mimi katika nyimbo ambayo mara ya kwanza nimeanza kuisikiliza jana. Toka Mungu kaitengeneza dunia alafu ile nyimbo kaza yake Mungu. Nimekaa sehemu kwa sababu narudi nilikuwa jana nilikuwa safari na ndugu yangu.
Ulimuelewaje sasa Harmonize?
Yuko wapi nani? Nilikuwa na safari narudi, ndoto zetu Kigoma. Tuko njiani tukasikia, akaniambia bwana ngoja tuweke hii nyimbo. Nikamuuliza kwa nini tuweke hii nyimbo? Akaniambia wewe isikilize. Akaniambia unamuelewa? Akaniambia mimi namuelewa. Mara moja tunasikia oh, bele Yesu je, imekuwaje? Nyimbo hii sasa imekuwaje?
Yaani Konde Boy anasema Djigui Diarra golini sina wasi. Kushoto kibabake kulia Kalakwasi.
Yanga nyimbo ile kuanzia leo haina market.
Na Yanga hiyo na anasema golini hana wasi.
Nyimbo ile kuanzia leo imekufa. Thamani ya ile nyimbo haipo. Na ndio maana kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Wasanii wetu kuna vitu lazima wajifunze. Tengeneza nyimbo itakayoishi, usitengeneze nyimbo ambayo kwa muda chache inaenda kufanyaje? Inakwenda kufa. Maana yake marketing ya ile nyimbo imeenda kufanyaje? Imekwenda kufa.
Kwa hiyo ime expire.
Leo ukisikiliza nyimbo za Msondo Ngoma bado mpaka leo zinafanyaje? Zinavutia, kwa sababu walitunga nyimbo ambazo zinakwenda kufanyaje? Kuishi. Wale wa Makonde, yule Makonde mimi nafikiri kuna sehemu aliteleza ajitambue, lakini kwa sababu yule Makonde mimi Mdengereko namjua yule akili zake ambavyo zilivyo. Mwambie nyimbo yake imekufa, atafute CD achane.
Kwa ile ya kwenu vipi ile? Sio leo toka zamani nyama.
Nyimbo hiyo kaka. Hiyo ni nyimbo.
Kaulize mashujaa, nyimbo ina maana au haina?
Hiyo haituji
Nenda kama kaulize mashujaa.
Hiyo hai expire.
Kawaulize mashujaa cheke nyimbo ina maana haifai.
Tofauti pointi 2 sasa.
Ligi marathon tunapambana. Inshallah kikubwa tuendelee kupambana, tukutane Jumanne KMC.
KMC.
Hiyo kadi nyekundu unasema ilikuwa bado ngoma iko pale pale.
Ila najua Ndalijige ndo anajua sheria 17 za mpira wa miguu kutafsiri. Ndalijige ndo alotoa kadi hiyo.
Nani?
Ndalijige.
Anajibu.
Bwana mimi Mdengereko swala jiga mimi namuita Ndalijige yule.
Sasa Kisugu, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamzungumzia Steven Mukwala kwamba watu walikuwa hawana imani naye, wewe
Naam tena.
Yes.
simama kidete kumtetea wewe pamoja na
Katika wasemaji wenye muono duniani ni mmoja tu. Hii kauli inayozungumza Mungu ananisikia. Msemaji mwenye muono amebaki Ahmed Ally peke yake katika hii dunia. Wakati anaitisha presi, nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi. Anakwenda kumzungumzia Mukwala kwamba ni striker refu, kuna muda aruki. Akilosha vidole akifanya hivi, wa!
Kaweka.
Nyinyi waandishi sasa wewe jadu, oh, Mohamed wanadanganya. Umeona juzi ile? Mwamba kaenda juu dogo kaona baridi karudi chini, mwamba kabaki kule kule kaganda kama Christian kaiweka.
Una fly.
Sasa tukutane KMC. Machozi ya timu ya taifa.
Kwenye nyumba ya watu.
Hey, tukutane KMC. Hii ni ligi shehe.
Ahmed Ali anasema mwenye nyumba.
Ligi ni marathon. Ligi ni mapambano, ligi ni safari ndefu. Niwaambie vishakunaku baadhi yao wanajitia Simba sijui nasema hakuna bwana, haiwezekani. Hakuna mwana football yoyote duniani unaweza kumkabidhi mtu ubingwa mechi 7. Haipo. Hakuna huo mpira. Tuache fadhila kutununua hizi fadhila zikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Kuna watu wengine wamekuwa watumwa waligawa ubingwa mechi ya 7 tu.
Sasa Kisugu,
Kwa nini? Manake walinunuliwa.
Shehe, nimesema fadhila. Na usipokuwa makini fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Hakuna ligi hiyo duniani mtu wa mechi ya 7 tu unatangaza kuwa bingwa wai.
Kisugu wamesema kuanzia jana sio watani zao.
Shehe, unajua kuna hadithi moja babu yangu aliwahi kunambiaga, Suleiman Mikoi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Aliniambia kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja nenda kalale. Asalamu alaykum.
Do.
Kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja. Niwashukuru sana waandishi.
Hiyo ana maana gani?
Nani akalale?
Kuna moja hii hapa ya mwisho.
Kwa manake
Bwana, jana wamesema Azam ndio timu ambayo inawasumbua ninyi, kuanzia jana sio watani zenu. Wamesema Azam sasa ndio watani zao.
Hey, wacha waendelee na hiyo kauli yao. Wacha waendelee na hiyo kauli Yao. Lakini sisi tuko katika ligi sio kwa sababu ya timu moja, tuko kwenye ligi kwa sababu ya timu zote. Tunahitaji point 3. Kwa hiyo kama anasema hivyo, sawa. Wako vizuri, wako sawa sawa. Na mimi naamini wamekwenda kuchagua chaguo sahihi. Leo huwezi kulinganisha timu ya sita kwa ubora katika bara la Afrika kulinganisha na vishata mtaa. Wamejichagua, wameamua kujichekecha.
Do.
Wamejichekecha wenyewe, wako vizuri, wapongezeni.
Vipi lakini kwa maana ubora wao wanaouonyesha
Ubora wa nani sherehe?
wa Young Africans?
Yanga ipi?
Hii hapa inaongoza ligi.
Ilopigwa kidude? Au kuna Yanga nyingine ilopigwa kidude jana?
Inaongoza ligi.
Wanasema mnawasema lakini msimamo wa mposti.
Sasa hatuwezi kusimama kuposti sasa hivi, tutakutana mwisho tu. Kwani unatafuta hela je, saa ngapi unahesabu? Wakati unatafuta hela au ukitulia?
Jioni.
Tutakutana kwenye hesabu jioni.
Mtaitumia kodi ya Azam na nyinyi mwafunge.
Sisi tuliwafunga. Mwenyewe mtu wa mpira anajua tuliwafunga. Wamshukuru sana bwana mdogo, sio wakati wake wa kumzungumzia sana, tuache kwa sababu kinachokuja Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Tunashukuru sana. Hapo kwake kuteuliwa katika timu ya taifa, performance mimi naamini imefanyaje? Imembeba. Lakini waandishi, kuna muda mwingine tusijaribu sana kwenda kujaji taaluma za walimu. Walimu wao ndio wamepewa dhamana, wao ndio wana nafasi ya kujua kwamba nani aitwe nani asifanyeje, asitwe. Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kufanyaje? Kusapoti. Kwa hiyo kikubwa kinachokwenda walimu kufanya machaguo katika wachezaji. Sisi kama mashabiki au sisi kama Watanzania kikubwa kufanyaje? Kusapoti. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Ngushi ni mchezaji mzuri, alikuwepo katika timu ya taifa ameitwa na mmeona performance yake. Spirit kubwa, ni mchezaji ambaye mpambanaji zaidi. Mimi naamini tukiendelea kuaminika, kuna jambo kubwa atafanya kwenye taifa hili.
Tuachane na mambo ya taifa. Jana umefurahi?
Che, tuna majonzi, tumefungwa timu ya taifa. Mimi nafikiri tuzungumzie timu ya taifa.
Ongea ukweli kaka.
Sasa kama unataka kutuuliza hiyo, lazima tumtafute Konde Boy akatujibie nyimbo yake Yanga itafungwaje, akatafute majibu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi na machungu ya timu ya taifa bwana.
Na Tunda kajibu hiyo.
Hiyo nyimbo kumbe ilikuwa inakukwaza hiyo.
Mimi katika nyimbo ambayo mara ya kwanza nimeanza kuisikiliza jana, toka Mungu kaitengeneza dunia, alafu ile nyimbo kaza yake Mungu.
Kisugu.
Nimekaa sehemu kwa sababu narudi, nilikuwa jana nilikuwa safari na ndugu yangu.
Ulimuelewaje sasa Harmonize?
Yuko wapi nani? Nilikuwa na safari narudi, ndoto zetu Kigoma. Tuko njiani tukasikia, akaniambia bwana ngoja tuweke hii nyimbo. Nikamuuliza kwa nini tuweke hii nyimbo? Akaniambia wewe isikilize. Akaniambia unamuelewa? Akaniambia mimi namuelewa. Mara moja tunasikia oh, bwana Yesu je, imekuaje? Nyimbo hii sasa imekuaje?
Yaani Konde Boy anasema Djigui Diarra golini sina wasi. Kushoto kibabake kulia kala kwasi.
Yanga nyimbo ile kuanzia leo haina market.
Na Yanga hiyo na anasema golini hana wasi.
Nyimbo ile kuanzia leo imekufa. Thamani ya ile nyimbo haipo. Na ndio maana kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Wasanii wetu kuna vitu lazima wajifunze. Tengeneza nyimbo itakayoishi, usitengeneze nyimbo ambayo kwa muda chache inaenda kufanyaje? Inakwenda kufa. Maana yake marketing ya ile nyimbo imeenda kufanyaje? Imekwenda kufa.
Kwa hiyo ime-expire.
Leo ukisikiliza nyimbo za Msondo Ngoma bado mpaka leo zinafanyaje? Zinavutia, kwa sababu walitunga nyimbo ambazo zinakwenda kufanyaje? Kuishi.
Waambie.
Wale wa Makonde, yule Makonde mimi nafikiri kuna sehemu aliteleza ajitambue, lakini kwa sababu yule Makonde mimi Mdengereko namjua yule akili zake ambavyo zilivyo. Mwambie nyimbo yake imekufa, tafuta CD achane.
Waambie.
Kwa ile ya kwenu vipi ile? Sio leo toka zamani nyama.
Nyimbo hiyo kaka. Hiyo ni nyimbo.
Kaulize mashujaa, nyimbo ina maana au ina?
Hiyo haituji hiyo.
Nenda kama kaulize mashujaa.
Hiyo hai expire.
Kawaulize mashujaa cheke nyimbo ina maana haifai.
Tofauti pointi 2 sasa.
Ligi marathon tunapambana. Inshallah kikubwa tuendelee kupambana, tukutane Jumanne KMC.
KMC.
Ile kadi nyekundu nasema ilikuwa bado ngoma iko pale pale.
Hiyo anajua Ndalijige ndo anajua sheria 17 za mpira wa miguu kutafsiri. Ndalijige ndo alotoa kadi hiyo.
Nani?
Ndalijige.
Anajibu.
Bwana mimi Mdengereko swala jiga mimi namuita Ndalijige yule.
Sasa Kisugu, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamzungumzia Steven Mukwala kwamba watu walikuwa hawana imani naye, wewe
Naam shehe.
Yes.
simama kidete kumtetea wewe pamoja na
Katika wasemaji wenye muono duniani ni mmoja tu. Hii kauli inayozungumza Mungu ananisikia. Msemaji mwenye muono amebaki Ahmed Ally peke yake katika hii dunia. Wakati anaitisha presi, nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi. Anakwenda kumzungumzia Mukwala kwamba ni striker refu, kuna muda aruki. Akilosha vidole akifanya hivi, wa!
Kaweka.
Nyinyi waandishi sasa, wewe Jadu, oh, Mohamed wanadanganya. Umeona juzi ile? Mwamba kaenda juu, dogo kaona baridi, karudi chini, mwamba kabaki kule kule kaganda kama Cristiano kaiweka.
Una fly.
Sasa tukutane KMC. Machozi ya timu ya taifa.
Kwenye nyumba ya watu.
Tukutane KMC. Hii ni ligi shehe.
Ahmed Ali anasema mwenye nyumba.
Ligi ni marathon. Ligi ni mapambano, ligi ni safari ndefu. Niwaambie vishakunaku baadhi yao wanajitia Simba sijui sema hakuna bwana, haiwezekani. Hakuna mwana football yoyote duniani unaweza kumkabidhi mtu ubingwa mechi 7. Haipo.
Huo mpira. Tuache fadhila kutununua, hizi fadhila zikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Kuna watu wengine wamekuwa watumwa, waligawa ubingwa mechi ya 7 tu.
Sasa Kisugu,
Kwa nini? Manake walinunuliwa.
Shehe, nimesema fadhila. Na usipokuwa makini fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Hakuna ligi hiyo duniani mtu mechi ya 7 tu unatangaza kuwa bingwa wai.
Kisugu wamesema kuanzia
Shehe,
Eh?
jana sio watani zao.
unajua kuna hadithi moja babu yangu aliwahi kuniambiaga, Suleiman Mikoi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Aliniambia kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja nenda kalale. Asalamu alaykum.
Do.
Kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja. Niwashukuru sana waandishi.
Ana maana gani?
Nani akalale?
Kuna moja hii hapa ya mwisho.
Kwa manake
Bwana, jana wamesema Azam ndio timu ambayo inawasumbua ninyi, kuanzia jana sio watani zenu. Wamesema Azam sasa ndio watani zao.
Wacha waendelee na hiyo kauli yao. Wacha waendelee na hiyo kauli yao. Lakini sisi tuko katika ligi sio kwa sababu ya timu moja, tuko kwenye ligi kwa sababu ya timu zote. Tunahitaji point 3. Kwa hiyo kama anasema hivyo, sawa. Wako vizuri, wako sawa sawa. Na mimi naamini wamekwenda kuchagua chaguo sahihi. Leo huwezi kulinganisha timu ya 6 kwa ubora katika bara la Afrika kulinganisha na vishata mtaa. Wamejichagua, wameamua kujichekecha.
do.
Wamejichekecha wenyewe, wako vizuri, wapongezeni.
Vipi lakini kwa maana ubora wao wanaouonyesha
Ubora wa nani shehe?
wa Young Africans.
Yanga ipi?
Hii hapa inaongoza ligi.
Ilopigwa kidude? Au kuna Yanga nyingine ilopigwa kidude jana?
Inaongoza ligi.
Wanasema mnawasema lakini msimamo wa mposti.
Sisi hatuwezi kusimama kuposti sasa hivi, tutakutana mwisho tu. Kwani unatafuta hela je, saa ngapi unahesabu? Wakati unatafuta hela au ukitulia?
Jioni.
Tutakutana kwenye hesabu jioni.
Mtaitumia kodi ya Azam na nyinyi mwafunge.
Sisi tuliwafunga. Mwenyewe mtu wa mpira anajua tuliwafunga. Wamshukuru sana bwana mdogo, sio wakati wake wa kumzungumzia sana, tuache kwa sababu kinachokuja Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Tunashukuru sana.